Tali tugutogilwe.
Ni wasanii wengi sana ambao walitoa nyimbo za maombolezo kufuatia msiba ambao tunafahamu kama taifa ulitukuta baada ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa inawezekana pia umesikiliza nyimbo nyingi sana. Leo nakupa nafasi pia ya kusikiliza wimbo wa Ntemi Omabala. Huyu ni msanii ambaye yupo anafanya kazi kwa muda, ingawa pengine hajapata nafasi ya kujulikana. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunamweka kwenye kundi la wasanii ambao bado wapo lakini hawajapata ule wigo mkubwa sana wa mashabiki wengi. Wimbo wake unaitwa Humala Ulugendo, ni Kisukuma hiki, akimaanisha kwamba safari umeimaliza.
Mpole wena huruma akana myaga Mulungu olatokilwe haki uliloshiko yombaga tuchape kazi hapa kazi tu. Kweli ole navopendo ni taifa lisonte miose ubaba wenda kuelelo Tanzania tulilila Olumalo lugendo Magufuli.
Kama nilivyokueleza, ameimba kwa Kisukuma kwenye verse ya kwanza, lakini verse ya pili ni Kiswahili. Unafahamu kabila la Wasukuma ndo kabila ambalo hayati Magufuli anatokea, au sio? So na yeye amejaribu kumwenzi kwa staili ya namna hiyo, kwamba kuimba wimbo wa lugha ambayo hayati Magufuli alikuwa na izungumza sana, lugha ambayo inazungumzwa na kabila lake. Sasa tafsiri ya verse ya kwanza kwenye mashairi ambayo ameyaimba, anasema kila mmoja hajui tufanyaje, nguzo yetu imeanguka ambayo ni Magufuli. Naimba na masikitiko, naimba na masononeko, ametuacha simanzi. Nchi yote inahuzunika, kila kona tunalia. Tumempoteza jembe, mpole, mwenye huruma. Huwa anamcha Mungu, alikuwa mpenda haki. Kila siku alisema tuchape kazi, hapa kazi tu. Kweli alikuwa na upendo na taifa letu, mtemi wa nchi. Sasa ametoweka duniani, Tanzania tunalia. Umeumaliza mwendo. Na kwenye verse ya pili kama nilivyokueleza, ameimba Kiswahili kitupu. Utaweza kusikiliza na kuutazama wimbo huu wote kupitia linki ambayo tayari nimekwisha kuwekea hapo chini kwenye description. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli mahala pema peponi. Amina.
Abise tali tugutogilwe.